Kina changamoto.
Hebu kwanza niambie kidogo, mbona sielewi.
Mbona uelewi jamani, niache kama nilivyo. Fata kilichokuleta.
Mie leo shoga yangu kuniambia yanihusu. Tuna ugomvi mimi na wewe?
Fata kilichokuleta hapa.
Basi sawa, hamna shida. Kilichonileta unakifahamu. Nakupigia simu toka juzi, jana. Ina maana ufahamu kwamba mtu mchezo jana mtu anatoka.
Ah, nilipitiwa tu kidogo. Juzi na jana nidai shilingi ngapi?
Mimi mambo ndo kwa gasi hataki ya kusumbuana sumbuana. Maana unafika hapo unagonga mlango chumba hiki unaamba huyu bibi kaama akafika huku, mimi mbona kwa sihataki. Na mambo yenyewe kama ndo haya mchezo ujao mimi hata ndakuwa sitaki mambo yao kijumbe yenyewe maki ashanichosha.
Nakupa hiyo pesa yako bana, usiniongeleshe maneno ya shombo mimi hapa. Mume wangu SK.
Naam. Shida nini tena mama?
Nilikuwa naomba shilingi 10,000 nimpe huyo hela yake ya mchezo.
Mbona kama sijasikia vizuri mume wangu tena? Jamani, mbona sielewi? Mume wangu tena au nimesikia vibaya? Hebu subiri kwanza. Mbona mnanivuruga akili yangu? Mbona mnanichanganya mume wangu, mume wangu siwaelewi.
Uelewi nini bwana? Wewe unataka hela yako ya mchezo?
Siku hizi mke na mume.
Wewe mwanamke, kwani kilichokuleta hapa kwenye hii nyumba ni kitu gani? Kwa sababu nimewacha hapa muda mrefu, umeongea wewe. Naitwa tena nakuja hapa nataka kuanzisha tena kikao, utukalishe tena kikao mtu na mume wake tukusikilize wewe. Na kipindi chako kama joka la kutumwa. Umefuata pesa ya mchezo, chukua pesa yako.
Haya, nipe hela.
Mambo ya umbea yakupeleki popote, bado mtoto mdogo una unavyozeeka.
Umbea suna kwa mtoto wa kike babu we.
Shika bwana, kwenda huko mchawi mweusi na dela lako.
Nipege hiyo hela mie. Nipe niende. Lete hiyo hela.
Shika, nenda. Ndio maana hata unenepi mweusi na dela lako hilo.
Hamna hata haya. Nipe niende.
Dela miaka yote lakini linakufaya unenepi ukondi. Twende huko ndani na wewe kwanza. Wewe usikanyage hapa, simu zenu za kudaiana huko huko.
Kina changamoto.
Unasema hayo tu, kazi mimi inachokesha tu, yaani hapa huu mgongo wote huu kuinama hivi. Lakini ndio basi tunafanyaje, tunatafuta hela.
Na mamangu sasa hivi umekuwa fundi. Hili huwa mbona nimelipenda.
Wenzangu, njaa inafundisha.
Lakini mamangu siku hizi uko vizuri. Mambo yako sio mabaya. Maana sio kwa ua hili.
Umependa.
Nimelipenda hatari mwenyewe nalitaka.
Ah, mwenzangu ndio hivyo, lazima tukazane, watu waliji.
Huwa mwenzangu huwa la kwenda. Kwa kweli mamangu mimi ua hili na mimi nimelipenda. Mwenzangu ufanye tu mgongo nini lakini mwenyewe nataka ua kama hili usije ukalikosea.
Sawa sawa.
Nimelipenda hatari. Maana linaita toka huko.
Yaani ni kwamba tayari mambo yashaharibika. Na we kama unakuwa unakuja nyumbani, we njoo kwangu kama kwangu, usio na wasiwasi. Kuanzia leo na sasa, huyu sio wifi yako. Na ukija nyumbani kwangu, njoo moja kwa moja hadi kwangu. Yule uliyemkuta pale ndio mke wangu mimi. Unanielewa? Usiogope, yule ni wifi yako, anaitwa Sofia. Na ukitaka kumuongezea mwite Lady Sofia. Mwite vizuri tu, hana shida.
Kwa nini iwe hivyo? Eh? Kwa sababu huyu ndo namtambua ni wifi yangu. Leo hii uniambie mtu mwingine ni wifi yangu inakuwaje? Au nyumbani kule familia itaelewa vipi? Eh?
Kwa hiyo nyumbani wakisikia kama amenifanyia uhuni, umalaya, ushenzi, unyaunyau, ufisifisi, umbuzi, umbwa, watajisikiaje?
Sawa, lakini mnatakiwa mkae chini, muyaongee, msameane, aishe kaka.
Ina maana wewe umeridhika kuona huyu wifi yako ametoka chumba hiki, ameingia chumba cha jirani.
Hapana, sijaridhia kaka.
Bali
Lakini mume wangu, mimi pia binadamu, nilipitiwa kidogo tu. Afu
wewe pumbavu mkubwa.
Unajua mimi kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani tena mwanangu?
Nikasema hata kwanza nikae unieleze kwanza vizuri, maana toka nipo huku kwani akili yangu iko hivi. Nikasema hata leo kila kitu naacha nimfuate mamangu kwanza, ili mradi roho yangu ipate kutulia.
Lete habari.
Hebu kwanza nifike nipate kuongea na wewe vizuri, unieleweshe kuhusu mke wa Bingwa na wale mashoga zangu, maana wananinyima raha, mimi sielewi. Mke wa Selemani sasa hivi namuona anatoka kwa Bingwa, mke wa Bingwa naye anatoka kwa Selemani. Kwa hiyo sielewi, yani wananichanganya.
Kama unavyochanganyikiwa mpaka useme, mpaka usikilize.
Unacheka mama mwenzio, nipo kwenye wakati mgumu wa kufikiria.
Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe. Lakini mi nakwambia hali halisi mpaka imefikia hivyo ni nini, ila siri yako usije ukamwambia mtu yote, hata ndugu zao hawajui kinachoendelea na maisha wanajua wao wenyewe. Hawa bwana, mke wa Bingwa alifumaniwa na mke wa Selewe SK. Baada ya lile fumanizi lile, shika nikushike, Sofia akashika kisu kwanza, Bingwa atalishika kisu atakamuue na SK. Baadaye tena Sofia naye kashika kisu anataka amuue mke wa Bingwa. Ndio akasema kama hamtaki niue niache, mimi nataka tubadilishane, mimi naenda kwa Bingwa na mke wa Bingwa yule Sheti aje kwa mme wangu kama nilivyowafumania, waendelee wamalizane.
Kina changamoto.
We kuweza.
Mama, siwezi. Siwezi.
Mme wako SK sio mimi.
Msikilize kaka, msikilize.
Pumbavu wewe.
Msikilize kwanza anachotaka kuongea. Jaribu kumpa hata nafasi hata kidogo.
Mume wangu nimeteleza tu.
Kaka, msikilize.
Alafu nataka kama kukumbusha ujinga kwa sababu kama naumia kuna vijineno vikiongeleka naumia. SK najua mimi nilivyokutana naye. Anasema wewe umeridhika kwa sababu yeye si anapiga sana mashine. Yaani inamaanisha sasa tunakuja kwa ile nyimbo mwanaume mashine. Kwa anapiga mashine kweli kweli. Ina maana hilo swala ni kweli au labda tu anaongea tu? Unanipenda bado?
Nakupenda mume wangu.
Kumbe yule mjinga. Sofia ananipenda na wewe unanipenda. Yale maneno nimeamini sasa anaumia. Sasa hapa bado mpaka aseme. Dada, iko hivi. Wewe rudi kwa mme wako, mimi naenda kwa mke wangu.
Kaka.
Mawazo ya kwamba huyu wifi yako toa, labda mkaloge, sirudi tena ng'o.
Mbona makubwa hayo? He! Ndio ilivyokuwa. Sasa mimi mbona mambo ya aibu amekaa kaa vibaya, haya amekuwa kisengele nyuma mambo hayo.
Aibu naona wewe mwenzangu, wewe ndo unasema hivyo, lakini kwa wenyewe roho zao kwatu.
Wewe hapo amelipiziana, nichukue nikuchukulie. Ndio kilichotokea.
Na wazungu wanasemaje? Tit for tat. Piga nikupiga.
Wewe si umefanya ukaona kama mimi nitaridhika?
Kaka, mkae. Kaka, nakuomba mkae chini muongee. Msamee, anajaribu kutubu, amekosa, msamee.
Baada ya miaka miwili nafikiri tutakaa chini. Na siku nyingine usiniite kwenye ujinga kama huu. Yaani sihitaji tena uniite kwenye upumbavu kama huu.
Nishaongea naye basi.
Wewe, huyo sio wifi yako. Tena umkome dadangu kumgandaganda mjinga wewe. Sawa? Kama huyo SK hana dada wa kudekea dekea, umwache.
Msamee kaka.
Na siku nyingine ukiniita na huyu mpumbavu, kwanza nikikumbuka ulionifanyia we mjinga.
Msamee.
Yaani unanipa aibu mimi, unatoka hapo unaenda. Naomba unisikilize dada. Kuanzia sasa hivi huyo sio wifi yako. Na sihitaji tena nikukute naye. Ni kwa sababu leo mmekutana. Yamalizeni kimwisho mwisho.
Kina changamoto.
Hatari hapo sasa kidogo roho yangu ime.
Roho yako imetulia.
Lakini Na amezidi.
Ila sasa na ndo nakwambia sasa, haya uyaache hapa hapa mwenzangu. Acha hapa hapa manake wewe kwa ubuyu usije ukautembeza huko tena. Aka.
Kwa ubuyu mamangu.
Uwe na kaba watu wanasema.
Basi haya, mimi nimekuelewa mamangu. Acha tuendelee kuangalia kinachotokea. Haya mama, mimi ngoja niende.
Haya mwaya.
Kina changamoto.
Uyache hapa hapa hiyo.
Kina changamoto. Kina changamoto.
Sofi mke wangu. Hey. Ah! Nzuri kabisa. Mbona umependeza hivi? Unataka kuniacha? Unataka kuondoka? Mbona umependeza sana? Unataka kuniacha au? Ah, pengine una safari. Hakika umependeza. Nimeleta kitu unachokipenda. Okay, sawa. Mimi na kuna nini tena?
Na kitu kizuri nataka kukwambia. Nakupenda.
Wakisikiaje?
Yeah.
Okay, nashukuru. Unajua kama nimestart hivi kwa sababu hilo jambo ni mara ya kwanza unaniambia. Unamaanisha? Okay, nakupenda pia. Tena nakupenda sana. Sawa. Nashukuru pia. Ah, unataka tuimbe hapa? Basi sawa. Mimi tena.
Mwandani wangu. Unachonipa mai mie na enjoy, kwa penzi lako kamwe mie wanitoi. Ninogeshe machokodo wataipata, niongeze letu penzi lisije chacha, iwa kwangu wejidai na mapenzi ngai ngai, weni shuka mi Masai au sukari kwenye chai.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata moyoni mwangu.
Nimekupata saizi yangu, hakuna matata mwandani wangu. Iwa kwangu wejidai na mapenzi ngai ngai, weni shuka mi Masai.
Kina changamoto. Kina changamoto. Kina changamoto. Kina changamoto.